Kuwatambua ni maagizo kwamba ndugu kuwatambua au wachungaji au wazee ni maagizo kwamba ndugu wawatambue washirika mahali pale ama mahali ambapo wanaongoza, wale ambao wanaongozwa wawatambue, wawastawi, yani uwatambue, uwastawi. Na kuwatambua huku bana, sisema ni kwa majina, si kwamba umemtambua kwa jina. Halo saa, si kuwatambua. Sisema hivyo vitu kama hizo. Kumuita saa sio mbaya, na kumuita hata ni majina yote, hata ni doctor ama nini. Unajua unaweza muita majina yote na umtambui. Si katika majina. Kutambua hapa sio itakuwa unamfahamu labda kwa majina. Hapana, bali iko na maana ya ndani zaidi ya hivyo unavyofikiria. Hii kutambua iko na maana ndani zaidi. Maana ya kuwatambua hapa ni kuwastahi. Ni kuwastahi sana, kuwanyenyekea, kuwaheshimu. Hiyo ndio maana ya kuwatambua, ni kuwastahi, ni kule kuwastahi, kuwaheshimu na kuwapa heshima yao at least, na kutii kile ambacho wanachokuambia ama kile ambacho wanachotoa kwako. Unajua shida wakati mwingine maarifa unaweza fanya maarifa. Maarifa ulio nayo inaweza kufanya at least kuona tofauti. Naposema waheshimu nini, si kwamba usielewe mambo mengine tofauti kwa sababu ya maarifa ambayo uko nayo. Elewa katika muktadha ninapozungumza. Sisemi They are esteemed people kwa maelezo ya mitume. Ni watu ambao unafaa uwastawi katika maelezo. So, Nao sijazungumzia wale ambao wanaojitafutia utukufu na heshima kwenye maisha ya watu. Hao watu wakati mwingine kuna watu ambao wanachukua hizo fursa kujitafutia heshima na utukufu na nini. Unasikia nasema si kama watu kama hao, bali ni nafasi ambazo wamepewa na Mungu kwenye maisha yako, kutaabika na kujishughulisha. Hizo ndio nazungumzia. Si watu ambao wanataka sizungumzii, yani hizo sizungumzia watu ambao unafaa ustawi, si wale ambao wanataka kujipa heshima na kujipa utukufu na kukudhulumu na nini, si watu kama hao. Nazungumzia hizi nafasi zao watu ambao unafaa kuwa submissive kwao, ni zile nafasi ambazo wamepewa na Mungu kwenye maisha yako, kwamba wanataabika, kutaabika na kujishughulisha. Na kujishughulisha na katika maisha yako, ili kwamba at least ukakue firm. Ni watumishi wenu, yani ama ni watumishi ambao wanazungumzia wale ambao wanataabika usiku na mchana. Wanaomba kwa ajili yenu, ama kwa ajili yako, nasiposema yenu ama yako, wanaomba kwa ajili yako, wanaacha familia zao wakati mwingine kwa ajili yako. Mtu hata anaacha hata familia kwa ajili ya ili aombee watakatifu. So ndio watu nazungumzia. Hawaenjoy maisha sana kama wewe. Unajua, let me tell you. Kwa nini nasema hawa watu ni wa muhimu sana? Unajua wewe uko starehe sana kuliko mchungaji. Unajua wakati mwingine mchungaji ana nafasi ya kukula vizuri, anakula haraka haraka maybe ile, maana mambo ni mengi, so anaweza hata kukula hata 10 minutes kama mtu anakimbizwa ndiye afanye kitu fulani. Kwani anafanya kwa ajili ya nani? Ni ili wewe usiingie katika makosa, ili wewe ukuwe mwadilifu katika Bwana. Haleluya. So wakati mwingine mtu anajinyima muda. Mfano ni venye hatuna watu ambao tunakaa na wao hapa pa saa hii hawajafika wengi. Maybe kama ningekuwa na mtu ambaye anakaa na ama kama kuna watu wangekuwa wamefika kwa mchungaji na nini, wale ambao tuko nao karibu. Mtu yeye anaweza lala saa 4. Wewe uliingia hiyo saa 4 ukakuja ukakula maybe ukaoga by saa 4:30 hapo ukakuwa umemaliza. Yeye alilala saa 4. Wewe uko pale. Unaweza lala saa 6:30. Unafikiria ako na raha kama wewe?
Na wewe umelala. Anasema saa 6:30, saa 7 ndiye analala. Na by saa 11 ameamka. So watu hawaenjoy kama eh? Hawaenjoy kama vile ambavyo unavyoenjoy. Na ni kwa ajili yako, wanataabika kwa ajili yako. So
Badilisha hiyo betri imeisha.
nasema hivi. Unapojua wewe unakuwa accountable kwa hao watu, unapojua wewe unakuwa accountable kwa hao watu, I think utatoa kile ambacho unaweza andika hapa, maana inakaa kama ni sentence grade kidogo. Unapojua wewe unakuwa accountable kwa hao watu, maanake inakusaidia wewe kuishi kwa utaratibu. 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 Kwa hivyo muamini anapaswa kuwa makini na mwenye tahadhari jinsi anavyo conduct maisha yake kwenye dunia. Asema hivyo. Kwa hivyo muamini, hata unaweza andika hiyo nyingine, achana nayo, andika hiyo. Kwa hivyo muamini anapaswa kuwa makini na mwenye tahadhari jinsi anavyo conduct maisha yake kwenye dunia. Unafaa kuwa tahadhari, makini na tahadhari. Muamini anahitaji kuwa tahadhari. Kuwa makini na mwenye tahadhari jinsi anavyo conduct maisha yake kwenye dunia. Atakuwa tahadhari aje? Ama anaweza kuwa tahadhari aje? Atakuwa hivyo akiwa na kanisa la mahali. Huwezi jua namna ya vile ambavyo utajiconduct katika maisha ya kawaida ama vile unavyo interact na watu kama una kanisa la mahali. Kanisa la mahali ndio linakusaidia hata namna ya kukaa na watu, namna hata ya kuzungumzia watu. Maana unakuta kuna watu ambao wameokoka, lakini ukisikia akiongea, hata ukiambiwa yeye anaenda kanisa, unashangaa sana. Ni mtu aina gani huyo? Na pia si kwamba hawana kanisa. Baada ya kuwa na kanisa, ili uweze kukaa na kujua vile utajiconduct kwa kanisa la mahali, ni kuwa na kanisa la mahali, then unawajibika mahali pale. Kwa nini nasema hivi? Unahitaji kujua namna ya kujiconduct katika maisha ya kawaida. My friend, kuna watu ambao wanakuangalia, wanadepend kwako. Wewe ni example kwao. The moment ukimesi kidogo, umewamesi. Yaani ikihappen tu kumesi kidogo hivi, hawa watu umewamesi.
Shakahola.
Shakahola umewamesi. Unaona kama wale walikuwa Shakahola, aliwamesi. Walimesi, aliwapotosha. So ndio nakwambia unahitaji ujiconduct vyema. Mfano kuna mtu ambaye anakuangalia, alafu akutane na wewe umelea umelala mtaro, huyu mtu umemmesi. Yaani kuna namna ambavyo umemwadhiri. Kuna namna ambavyo umemwadhiri huyo mtu. Sio kama unanielewa. Ndio sababu nasema utaelekezwa namna ya kuconduct kama ya kujua namna ambavyo unavyofanya kama uko na kanisa la mahali ambapo unawajibika. Unawajibika. Kama kuna kanisa la mahali unawajibika, unaonywa na unakuwa na utaratibu. Hapo ndo nazungumzia. So maisha pia kama utakuwa kanisa la mahali hapo ndo utawajibika. Ukiwa unawajibika ndio sasa utakuwa kuwajibika huku, utakuwa unawajibika katika maonyo, katika unapoonywa, katika utaratibu na mambo kama hayo. Mfano huwezi kuwa baba ama mama na unaacha familia yako hivi hivi kwa sababu unajua obvious kanisa litakuuliza na siku hizi kwani kunaenda aje? Si ilikuwa kwani familia ilienda? Unajua sasa hiyo ndio kuwajibika, na hiyo ndio unakuta sasa kanisa kuna namna ambavyo unavyoishi. Unajua mfano Mtu kama ako kanisani kuna mambo hayafanyi kwa sababu ako accountable. Maana mfano kama ulikuwa mama alafu umeenda tu unaacha watoto na mzee, unaenda kuoleka mahali ama unaenda kuishi mahali kwingine, ama tunakwambia utakuja tu kuambia hapana, hiyo umefanya sio vyema.
Leo tumekuona na mzee huyu, kesho mwingine.
Tumekuwa na mzee, kwani kulienda aje? Unaona huyu leo kwani kunaenda aje? So utajua namna ya kujiconduct katika maisha yako. Ama mfano, huwezi kuwa unaoa huyu unaacha, unaenda kwa mwingine unaacha. Lazima tutakuuliza, huwezi. Ama unaoleka leo, kesho uoleki. Unaoleka hii mwezi, next month tunasikia tena unaoleka. Huwezi. Sasa lazima tunakuwa tu kanisa litakuwa na fursa ya kujiuliza ama ya kukuuliza. Unaoa tu ukiacha, unaoleka ukiacha, unatoka huku unaenda huku, unaruka huku unakaa huku. Ama mfano unachumbia chumbia tu, unachumbia huyu, unachumbia huyu, unaacha. Yaani unakuja leo unaambia mchungaji, nimepata mwanadada fulani. Alafu within a month unamwambia nimeanza kuchumbia, nimechumbia huyo, nimeacha na Joyce, nimeanza kuchumbia Rebecca. Within a time mimi nimeacha na Rebecca. Mimi nachumbia Huwezi fanya hivyo. Ama mfano anakuja na kwambia, mimi tunaanza kuchumbiana na ndugu Joseph. Within a time Joseph nimeachana na yeye, niko na nini? Niko na Peter. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima ukuwe accountable kanisa la mahali. Sasa tunasema kwamba ama unachumbia wanadada watano at the same time, ama unachumbia wanaume wanne kwa sababu unataka kuwapima, uko na latiri fulani unapima. Haiwezi kuhappen hivyo. Lazima ukuwa accountable. Hiyo ndio najaribu kusema, hata maisha ya kawaida yatakusaidia vile ambavyo utaishi kwa maisha ya kawaida. Wewe si kuwa unachumbia, yaani unawaweka kwanza kwa latiri, wanadada watano. Unasema huyu atafaulu. Na wote unawapa nafasi katika maisha yako. Alafu sasa na kukatika. Sasa kama utakuwa kanisa la mahali mambo kama hayo utakuwa umeelekezwa. Ama unakuwa na wanaume wanne. Nasema huyu, yaani unakuwa na option A, B, C, D at the same time. Hapo utapotea. Kaa na mmoja tu, pima tu mmoja tu, na akishindwa tu achana nayo, na hiyo mambo hata kama ni ndogo achana nayo ukishindwa. So vitu kama hizo utakuwa lazima utaulizwa. Lazima utaulizwa au ama mfano unajua huwezi kuchumbia chumbia tu, unachumbia tu watu watano at the same time, ama unachumbiwa chumbiwa tu na watu kama watano. Lazima tu kanisa itakuwa accountable kwa. Sasa mtu kama huyo anafaa kuwa accountable. Ndio nimesema unaona hata hawa wanarika wanahitaji kuwa accountable. Unaenda unakutana na kijana, unakuja unafaa kuambia mchungaji, na kijana najaribu ili akupe mashauri na maelekezo. Sio mbaya. Maji. Sio mbaya. Sio mbaya Magi. Wakati mwingine sio vibaya. Unakuja unamwambia iko hivi na hivi na hivi. Ndio unakuwa accountable. Unajua kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini huwezi fanya hivyo wakati ambapo umeelekezwa? Kwa sababu huwezi, hutaki unawajibika mahali pale, uko na familia, hutaki kuwaibisha. Maana mfano, hebu tusikie wale ambao mfano wanakuona, tuseme hii barabara, wewe unapitanga hii barabara na wanajua kanisa ni lako hili. Leo wamekuona na dada fulani, kesho wanakuona na dada fulani. Unajua kukuona haina maana kwamba, unajua kuna vile mtu anaweza kukuona akususpect. Suspect. Mimi nasema kutembea, unaweza tembea na kila mtu ama na watu hata 20 kwa siku, lakini kuna namna. Unaelewa namna ambavyo watu wanaweza kususpect bana. Acha kuniangalia kama uelewi. So kuna namna ambavyo watu wanaweza kususpect namna ambavyo unatembea na watu. Si, hiyo ndio nazungumzia. Unaona hivi vile, unaona tukitoka hapa. Mfano tumemaliza ibada tunaenda tu. Watu wanajua hawa wametoka ibada. Lakini Lakini kuna namna nyingine ama kuna mwingine tapita na yeye hapa wasema na huyo si yule anahubiringi pale. Kwa nini? Kuna namna ambavyo unaeleweka wakati ambapo unajua by the way, unaona kutembea na mtu yani normal kama mfano kama unaona vile tunaweza tembea na Karo hivi tukienda tu hata tunaenda hata mahali tunaenda na nini na tukiongea ni tofauti na vile ambavyo naweza tembea na mtu nachumbia. Unaelewa hivyo? That's what I mean. Vile tunaweza tembea na Sister Agnes ni tofauti sana na vile ambavyo naweza tembea na mtu ambaye anachumbia. Si kama unaelewa? Maana mtu ambaye wakati mwingine kuna vile ambavyo mnakaribiana, mnaongea, mnashikana mkono, si na kwa nawaambia na mnaelewa. Sio ndio najaribu kusema utawaibisha, maana na huyu si ni yule anaimbanga kanisa fulani. Kwani kumeenda aje? Unaanza kuaibisha. So itakuwa maana hutaki kuaibisha, hutaki kutuaibisha ama hutaki kuaibisha kanisa lako, hutaki kuaibisha familia yako. Hutaki kuwaumiza. Maana wakati mwingine unawaumiza. Kwa hivyo unatembea na utaratibu katika ulimwengu ukiwa mfano ukiwa kazini unakuwa na adabu, unakuwa na heshima. Unajua by the way kuna watu wako kanisani ama umeokoka lakini ukienda kazini ulisikia na ndugu fulani, ndugu Peter akasema huyu Peter ni nani? Ni jamaa mwingine anakuanga ameokoka. Sasa wanashindwa, anaona kama huyu wakati ambapo unaenda kuonyesha unasema, si ndio huyu? Huyu anakuanga ameokoka. Watu wanashangaa hiyo siku ndio wamejua kama umeokoka. Kwani Peter unakuanga umeokoka? Sio unaaibisha hata mwenye alikuwa anakuja kutafuta akisema umeokoka. Sika. Unajua by the way hiyo ni aibu. Mfano nilikuwa nakuja sasa, yani nilikuwa nakuja natafuta ndugu fulani. Alafu sasa niseme ni kama sasa hajulikani jina vizuri. Mfano kama unakuja kutafuta sasa mtu, kuna jina maybe anaitanga huko, kuna wale ambao wanajulikana kama, kuna majina tofauti. Maybe wanaitwa na familia zao. Kuna watu wengi tunafanya nao kazi, sijaijua wanaitwa nani, wanaitanga Kazee. Kuna mtu sijaijua anaitwa nani ama hajaijua anaitwa nani, anaitanga Faite ama anaitanga Faite ama Mwari ama Musafiri ama Wanjaka. Ule Mjaka. So unakuta majina kama hayo, lakini wakati unakuja unasema nilikuwa natafuta Karo. Karo mgani? Anahusianga hapa. Lakini ameokoka. Huyo si kama ni kama hatumjui. Alafu sasa by mistake utokeleze. Si ndio huyu? Huyo anakuanga ameokoka. So unafaa uwajibike ili usiaibishe kanisa lako la mahali, usiwaumize na unatembea na utaratibu katika ulimwengu huu. Ukiwa kazini unakuwa na adabu bana. Ukiwa shuleni kama unasoma unakuwa na, unajua by the way, unaona the way una interact na watu unafaa ujue umeokoka. Leo hii unaona hata watoto wetu, they are supposed to be a good example to the others. Mfano kale ambalo tuko na watoto ambao ni wakubwa wakubwa, akina Tekla wale ambao ni watoto sasa chini. Wanafaa si kwa sababu wasichana wengine wanavaa vile wanataka na yeye avae vile anataka, anafaa afundishwe. Tunafaa tuwafundishe namna ya kuinteract na watu kwamba wajulikane wameokoka. Wale ambao ni watoto tuko nao wakubwa wakubwa, at least nazungumzia wale watoto wakubwa, maana hao wengine sasa hatuna maamuzi juu yao, lakini pia hao ambao wakubwa tunachangia katika maisha yao. Sio kuna namna ambavyo anafaa kukaa, tunaambia hapana. Sio dhambi na si nini, lakini kaa mikakati. Mfano kwa plot unafaa ujulikane bana. Si yani mnafika labda mnachotanga maji aje hapa? Kwani mnafikiria mimi sitachota maji? Kwani mimi silipi nyumba? Toa leta hiyo. Unaanza yani unaruka ruka hapa watu wanasema. Alafu hiyo siku maybe watu wa kanisa wanakuja, mfano kama maybe kuna kitu iko wanaenda wapi hawa? Kwani kai huyu mama anakuanga ameokoka? Yaani unafaa ukae vizuri bana na adabu na heshima. Haleluya. Katika haya maisha. Yaani sokoni, unakuta sokoni mtu anaruka ruka ni kama wazimu na ni mtu ameokoka. Yes, si dhambi. Lakini Kuna the way ya kujiconduct katika ulimwengu huu. Haleluya. Na utajiconduct the moment utakuwa unawajibika, unakuwa submissive katika kanisa la mahali. Haleluya. So si kukaa tu, si kufanya tu vitu bila utaratibu, bila honda, Ndakaa tu, yani barabarani unatembea tu kama hiyo ndio nilikuwa nazungumza. Si kila unaona mtu ameokoka lakini kama ni usiku usiku amejikonga tu kwa kona hivi na mtu. Hebu unaona hata kama ni ndugu katika Kristo, ni ndugu na dada. Usiku mnafanya nini kwa kona hivi alafu mnakaa kama mnajificha kwa kona kona hivi, unaona hiyo si tabia, si tabia nzuri, si adabu. Hata obvious hata nani akiwakuta hakuna injili mnahubiriana, tuseme tu kweli. Hata kama mnahubiriana injili lakini in real sense hakuna injili. Unajua, let's speak the truth. Unaona, yes ni injili, according to you ni injili. Lakini kusema tu kweli hakuna injili. Ni injili nyingine. Hiyo sasa tunaita injili nyingine. Another gospel. Another gospel. Hallelujah. Another gospel. Kwa jamaa, kama mtu ako kwa jamaa unasikia yani vile watu wanamjua. Alafu sasa siku moja ukutane na yeye umwambie, sifiwe Yesu ni dada. Alafu hao mama wakuwa pamoja na yeye. Ate? Ni Yesu mgani huyu anasifiwa na huyu? Huyu ni huyu anasifu Yesu mgani? Sasa unakuta kwa chama vile watu wanakuelewa, hawajui kama wewe ni mwokovu.
Ni kama wakati Mackenzie amekuwa akitoka gerezani akasema Yesu ainuliwe.
Watu walishangaa ni Yesu mgani huyu anainua?
Akaruka yote.
By that hakuna mtu hata alirespond. Alielewa aje watu wanashindwa ni Yesu mgani huyu. So kuna namna ambavyo unahitaji kuconduct yourself katika maisha ya kawaida. Kwa chama, kwa shule na nini na kadhalika. Kanisa la mahali linakusaidia wewe kuwa accountable, linakusaidia wewe kuwajibika, linakusaidia wewe kujiconduct vyema katika maisha ya kawaida, hata haya ya ulimwengu. Haleluya. Yaani kanisa la mahali ndio kazi yake, inakusaidia namna ya kuinteract na watu, namna ya kukaa na watu, namna ya kuinteract na watu hata kwenye mahali unaishi, kwenye kazini na mambo kama hayo. Sababu nyingine ya kukusanyika, unajua tunaangalia pia kama una sababu nyingine ya kukusanyika ama ya kwa nini nikusanyike ni kwamba sababu nyingine ni kwamba inakupa sense ya kuwajibika na kupatikana kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Tunakusanyika, hii kitu inatupa sense wakati ambapo tuko kanisa la mahali, inatupa sense ya kuwajibika na kupatikana kwa ajili ya kuwahudumia wengine. So unafaa ujue kwamba wakati ambapo unakusanyika, wakati ambapo uko katika kanisa la mahali, unahudumia wengine. Yaani unawajibika kwao, unapatikana kwao kwa ajili ya kuwahudumia. Mtu ambaye hayuko kwenye kanisa la mahali, Mtu ambaye hayuko kwenye kanisa la mahali, hayuko kwenye kanisa la mahali, hawezi akawajibika. Hawezi akajiconduct vyema. Unaona hata kama utaka, unaona watu wanakaanga wapole wapole nini na nini, lakini hawako na kanisa la mahali, hawana maelekezo vizuri ya kiungu. My friend, huyo mtu ni hatari sana. Usimuone kama hata kama anakaa tu hata kutusiani ama nini, lakini ana adabu. Kuna namna ambavyo hana adabu. So huwezi muelewa. So ndio sababu unahitaji kuwa na kanisa la mahali. Mtu kuna mambo ambayo anafanya bila mwelekeo, bila utaratibu, bila mambo na mambo mengine kama hayo. Anakaa bila adabu, bila heshima. So mtu ana kanisa la mahali anakuwa Mkristo useless. Anakuwa Muslim useless. Unajua kitu useless? Nasema useless. Yaani kitu haina maana. Mtu ambaye ana kanisa la mahali hata kama ameokoka, kwa namna nyingine ni mtu useless mbele ya watu, mambo mengine, lakini sio mbele ya Mungu, maana ameokoka. Lakini sasa service to humanity is service to God. Unapomtumikia watu, unatumikia Mungu. So Unakuwa useless. Unakuwa anakuwa Mkristo useless. Sio yani Mkristo useful. Yaani hakui Mkristo useful. So usikuwe Mkristo useless tafadhali. Kuwa mtu useful. Kuwa mtu useful. Warumi 12:11. Romans 12:11. Anasema aje? Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Unasikia nini? Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Unaona hiyo kitu kwa bidii, kwa bidii si walegevu, mkimtumikia Bwana. Hapo neno Bwana unaweza ukafikiria maybe anazungumzia Kristo. Unajua hapo Bwana wakati mwingine katika muktadha hakuwa anazungumzia Kristo, maana hapo neno Bwana liko katika kuzungumzia mwili wake, yani kanisa lake. Namna ambavyo unavyotumikia kanisa kwa bidii, kwa bidii unatumika katika kanisa lake, unatumika mahali pale, unawajibika mahali pale kwa bidii, si walegevu. Si kukaa tu katika kanisa la mahali, kwa bidii. Unakuja unaosha kama ni kuosha. By the kama kanisa la mahali wewe umeaminiwa kitu fulani kwamba wewe ndio unafaa ufungue mlango saa 12, fanya kwa bidii. Maana hiyo ndio kumtumikia Bwana. Kwani kumtumikia Bwana kufanya nini nyingine? Hiyo ndio kumtumikia nini? Bwana. Kama wewe hakuna mtu alikwambia, lakini wewe uliona ni vyema nikuwe na beba hizi vyombo. My friend, beba kwa bidii, usikuwe mlegevu. Haleluya. Tia bidii. Tia bidii. So nasema kwamba liko pale kutoka katika muktadha anazungumzia kanisa lake ama mwili wake. Kumtumikia Bwana manake kutumikia waamini wengine. Kumtumikia Bwana manake ni kuwatumikia waamini wengine. Kimsingi huwezi kumtumikia Bwana kama hawatumikii waamini wenzio. Kimsingi. Ndio nasema hapa alikuwa anazungumzia kuhusu mwili wake, yani kanisa lake. Kanisa lake. So nasema kwamba kumtumikia Bwana manake ni kutumikia waamini wengine. So nasema kimsingi huwezi kumtumikia Bwana kama hawatumikii waamini wenzio. Unaona kama hutumikii waamini wenzio, kama uwajibiki katika kanisa la mahali, usinidanganye ama ujue kwamba humtumikii Bwana. You are not serving the Lord. Hakuna siku utakutana na Bwana njiani umwambie napenda kutumikia sana mimi Bwana. Sijui nini. Unasikia mtu anasema mimi napenda sana kutumikia Bwana siku hizi. Siku hizi nimecha. Lakini Bwana hata kanisani hakuji. Sasa anatumikia Bwana wapi? You cannot serve the Lord outside the local church. You will serve the Lord in the local church. Outside the local church, you cannot serve the Lord. Never. How? In which way? Utamtumika aje? Utatumikia Bwana kama uko katika kanisa la mahali na unawajibika na unakuwa submissive. So acha kutudanganya. Mimi sio sienda, siku hizi sienda kanisani, lakini by the way mimi natumikianga Bwana. Hakuna wakati mwingine nimeitumikia Bwana kama saa hii. Hautumiki. Kwanza hakuna siku nyingine utumikii Bwana kama saa hii. Kama una kanisa la mahali. Ati sababu unatoa sadaka kwa children's home sio na unasaidia watu na nini? Nani amekwambia? Sasa wewe unaona unatumikia Bwana katika hiyo hali. Unatumikia Bwana katika kanisa la mahali. Kama sivyo utumikii Bwana. Kuwatumikia ndugu katika Kristo ndiko kumtumikia Bwana. Kuwatumikia ndugu katika Kristo ndiko kumtumikia ama kutumikia Bwana. Mimi bana napenda kutumikia Bwana sana, lakini huyo mtu hana kanisa la mahali. Mimi bana siku hizi mimi najitoa sana katika kutumikia Bwana ili hali sina kanisa. Unatumika wapi?
Watu wengine wameshaikutana na watu wanashuhudia ati tangu nikose kwenda kanisani mambo yangu yamekuwa mazuri sana.
Tangu nikose kwenda kanisani ndio namsikia Mungu kweli kweli. Mungu amenifundisha sana.
So kitu ya kwanza, mfano, mtu anasema tangu niache kwenda kanisani bana, siku hizi mimi niko mwepesi sana kusikia sauti ya Mungu. Nikuulize swali. Unatofautisha aje sauti ya Mungu na ya mashetani? Unajuaje sauti ya Mungu na shetani wakati uendi kanisani? Wakati ambapo hujafundishwa kumsikia Mungu, wakati ambapo hujafundishwa sauti ya Mungu, wakati ambapo hata hujui Mungu, utasikiaje sauti ya Mungu na useme siku hizi bana mimi siku hizi kusikia Mungu ni kama kusikia vile tunavyoongea na wewe. Asienda kanisani, huyu mtu ati tangu nianze kwenda kanisani siku hizi naota ndoto mzuri mzuri. Unajuaje ndoto mzuri? Juu umeota ukiendesha.
Pastor juzi ametoka kwa kanisa, ni Mungu amemwambia kwamba mapastors wamekuwa waongo sana. So anasema Mungu amemwelekeza atoke kwa kanisa, akae chini, asiende kwa kanisa.
Sasa kitu ya kwanza angetuambia Mungu amemwelekeza atoke kanisa fulani aende lingine.
Ah, yeah, exactly.
Lakini si akae kwa nyumba. Maana na wachungaji anajua uongo ni nini kwanza.
Na tena Mungu sio Mungu kuelekeza toka hapa uende kwingine pia ni question mark.
Yaani kuna namna ambavyo haingii, lakini sasa
Maana umejuaje ni Mungu amekuambia utoke?
sauti wewe unajuaje ni sauti ya Mungu imekuambia?
Na ukienda huko tena mambo yasiyo vile unafikiria tena, atakwambia utoke.
Utaanza kusema si alikwambia.
Atakwambianga toka toka.
In fact, Mungu afanyi machaguzi yako mahali unafaa ushiriki.
Yes.
That's why we are teaching.
Si tulijifunza namna ya kuchagua kanisa la sasa.
Namna ya kutafuta kanisa.
So kama hujafikia hiyo level, Mungu atabakia tu kwa ule ufahamu wako.
Ndio hiyo sasa. Utakaa bila kwenda kanisa ukisema Mungu nangojea unionyeshe kanisa. Mungu aonyeshe, haoni? So kama mtu hayuko kanisa la mahali, hatumikii Bwana. Huwezi ukatumikia Bwana kama uko kanisa la mahali. Mmoja ambao anakaa kwa nyumba sijui nini, huyo asahau na kusema anamtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana ni kutumikia ndugu. Ni kujitoa kwa ajili yao. Ni kuwepo pale kwa ajili yao. Nasema kumtumikia Bwana ni kutumikia ndugu. Kumtumikia Bwana ni kutumikia ndugu. Ndugu wenzio. Ni kujitoa kwa ajili yao. Kwa ajili yao ndugu, ni kujitoa kwa ajili yao. Nikisema ndugu haina maana kwamba dada yuko ndani. Hapa hatuna gender. Hatuna gender. So ni waamini wote, waamini wote. Kumtumikia Bwana ni kutumikia ndugu, ni kujitoa kwa ajili yao. Ni kuwepo pale kwa ajili yao. Kuhudumu kwa ajili yao, unahudumu kwa ajili yao. Unatoa, yani unajitoa kwa ajili yao, unajidhabihu kwa ajili yao. Una sacrifice kwa ajili yao. Huko ndiko kumtumikia Bwana na ni kutumikia kanisa lake. Huko ndiko kumtumikia Mungu ama Bwana. Huko ndiko kumtumikia Bwana na ni na huku na kumtumikia Bwana huku ni katika kutumikia kanisa lake. Mfano ukisoma hii kuanzia 5, kuanzia 4, wacha tuanzie 4, Warumi 12. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kama vile mwili ambavyo uko na viungo mingi katika kanisa la mahali. Na anasema vingi wala viungo vyote havitendi kazi moja. So katika kanisa kuna namna ambavyo tunahudumu tofauti. So kuhudumu huku sasa ndio kumtumikia Bwana. Ndio hizi viungo vyote katika mwili zinafanya hivi kwa ajili katika mwili, kwa ajili ya kujenga mwili, kwa ajili ya kujenga mwili. Maana mguu hauwezi sema kwamba utajisimamia bila viungo zingine. Na unafanya hivi kwa sababu ya mwili ukuwe na nguvu, mwili ukuwe sawa. So mwili wa Kristo sisi hapa ni kama viungo ndani ya Kristo. So unatumika katika uimbaji, mwingine anatumika katika kuosha hii, katika kuosha mahali ambapo unashiriki, mwingine anatumika kutoa pesa zake, mwingine hivyo sasa tunatumikia Bwana sisi zote kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. So huwezi ukasema kwamba unatumika. Sasa ukiangalia hapo alikuwa anazungumzia kuhusu kanisa lake, mwili wake. Ndio sababu nilikwambia hapa pale Bwana azungumzii kuhusu Kristo mwenyewe ama Mungu mwenyewe anazungumzia kanisa lake. So anakupa namna ya kutumika, namna ya kumtumikia Mungu. So ukiangalia kwenye muktadha alikuwa akizungumzia ama anazungumzia ndugu katika Kristo, jamii ya waamini, kwamba kila mmoja ni kiungo. Kwa hivyo kumtumikia Bwana ni kutumikia mwili wake. Kumtumikia Bwana ni kutumikia mwili wake. Kumtumikia Bwana ni kumtumikia mwili wake. Kumtumikia Bwana ni kutumikia mwili wake. Ni kutumikia mwili wake. Mwili wake si kwamba eti unajua mtu anafikia mwili wake ni kanisa lake. Sasa tafadhali. Mwili wake ni kanisa lake. Kanisa lake ni waamini wengine, wale ambao mnashiriki nao. So mwili wake nasema ni kanisa lake. Na kanisa lake hapa si jengo. Kanisa lake ni wale waamini wenzio, ni wale ndugu wenzio. Haleluya. Unawatumikia na hapo unakuwa unamtumikia Bwana. Mambo hebu muda unakimbia sana. Namna tu unaweza kumtumikia Bwana ni kwa kanisa la mahali. Namna tu, namna tu. Sijasema hata namna mojawapo. Ni namna peke yake ama namna ya kipekee. That's why nimesema tu. Usiweze kusema namna mojawapo. Hakuna, si kwamba kuna options ama kuna njia nyingi za kumtumikia Bwana. Nimesema hiyo ndio njia moja. Namna tu unaweza kumtumikia Bwana ni kwa kanisa la mahali. Outside there you cannot serve the Lord. Outside there you are not serving the Lord. Outside the local church you are not serving the Lord. Mark this. Make sure umekamata hiki. Nje ya kanisa la mahali hautumikii Bwana. No matter what you are doing outside there, but you are not serving the Lord. Hallelujah. Hiyo ndio namna pekee unaweza kumtumikia Mungu. Hauwezi ukamtumikia Bwana nje ya kanisa la mahali. Hauwezi ukamtumikia Bwana nje ya kanisa la mahali. Utumishi wetu upo katika kanisa la mahali. Utumishi wetu, our service is in the local church. It is not outside the local church. So the moment you are not in a local church, you are not serving the Lord, no matter what you are doing. Utumishi wetu upo pahali pale. Utumishi wetu upo katika kanisa mahali. Unaanzia pale. Utumishi wetu hauanzii kwa familia zetu, hauanzii sijui kwa mboma ama kwa ndoa. Kumtumikia Bwana hakuanzii kwa mume wako ama kwa ndoa yako. No, utumishi wako unaanzia kanisa la mahali. Kumtumikia Bwana. Unasikia mtu anasema huduma inaanza sijui kwa nyumba ya nani? Inaanzishwa na nani huko? Ili uweze kukaa vizuri na jamii yako, you need to start in the church. You need to be equipped in the local church. Hallelujah. You need to be strengthened in the local church in order to know how to live with your family. Huwezi ukafanya hivyo. Unasikia wengine wanasema sasa ni ile misemo charity begins at home. Hapa hatufanyi charity. Tunafanya yani kukua edified. Mambo na charity za kwako. Usielewe, usilete hekima ya mambo ya nje ama knowledge ya nje alafu ulete kwa mambo ya kiungu ya kukanganya sana. Yaani nasema hivi, utumishi wetu unaanzia katika kanisa la mahali na unaishia hapo katika kanisa la mahali. Kama unataka kumtumikia Bwana, unamtumikia kanisa la mahali, na wakati ambapo utamalizia kumtumikia Bwana, kama itafika mahali utakuwa katika kanisa la mahali, si nje ya kanisa la mahali. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hata unaanza na unaishia hapa? Mfano, kama unataka kuenda kutumika nje, utatumwa na kanisa la mahali. So huwezi tumika nje ya kanisa la mahali. Unataka kwenda kuhudumu mahali, utatumwa na kanisa la mahali. Unataka kwenda kushiriki mahali fulani ama kufanya huduma mahali fulani, utatumwa na kanisa la mahali. Sasa nimesema kwamba unaanzia hapo na unaishi hapo. Na kama si hivyo, vinginevyo haumtumikii Bwana. Aha. Ukisoma hiyo 11, hiyo 11 ndio nataka kumalizia, although sitaichambua yote. Acha tu nikuse tu kidogo sababu ya muda. Hiyo 11 Warumi 12:11 anasema kwa bidii, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. So anasema hivi, Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Katika King James. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Slothful in business. Lile neno hapo business ametumia hapo ni spoundazo. Si kama tutaachia hapo maana nataka kuanza kuchambua sana. Maybe tutaanzia hapo katika kuchambua hii. Because of the time, acha nimalize hapo. Ni Warumi 12:11. Nasema hiyo neno business pale, hiyo anasema slothful in business ni neno la Kigiriki. Ni neno linatokana na neno la Kigiriki spoudazo. Spoudazo ama spound, unaliona? Spoudazo. I think tutaachia hapo. Liandika hivyo tu tutakuja kuendelea mahali hapo. Spoudazo. Nakwambia vile ninamaanisha tunapo